Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hilo basi kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu maeneo ambayo basi niliweza kufika. Basi kuna mambo mengi tu dunia hii ina visanga na vimbwanga. Nilianzia eneo la maili 7 kule Eldoret. Watu LD mpo raundi hii? Mmekujiwo. Aya, naam. Nikafika katika eneo la maili 7 kule LD ambapo basi kidosho mmoja mkazi wa hapa aliwashangaza marafiki zake kwa wa karibu kwa kukataa kuandaa birthday, kwa kukataa kuandaa sherehe ya siku ya kuzaliwa kwake, yani birthday, akihofia makalameni waliokuwa wakimmezea mate wangegeuza ikawa vurugu. Naam. Kulingana basi na mdokezi ni kwamba kidosho huyo alihofia vurugu kutokea katika hafla hiyo kwa kuwa ana wachumba kadhaa. Sasa wewe unafika mahali una wachumba kadhaa, unataka nini? Unachukua wachumba unaanza kuwei kama cabbage gani mzito? Surely. Unafikiria nini? Angalikuwa ni wewe umewekwa kwa laini ya watu 12 ungefanyaje? Kwa hiyo basi amefika mahali mpaka kuandaa birthday ni shida, kwa sababu watakuja wakutania hapo kadhaa, atafanya. Naam. Na vile vile pia kama kuandaa birthday ni shida, kuandaa harusi je? Akiandaa harusi na mmoja, hao wengine si watakuja kupinga hii harusi? My friend, tosheka na mmoja, la sivyo mtaka vyote ukosa vyote. Eneo la maili 7 hayo, ndio hayo yanatokea. Naam, nikitoka kule maili 7 nikavuka mpaka Awasi kule Kisumu City. Watu wa Awasi mpo? Awasi kuna mwanadada mmoja aliingiwa na tumbo joto alipogundua kwamba mmewe ni mwanaume wa pekee katika chama cha vipusa eneo hili. Naam. Inasemekana kwamba kipusa huyo aliolewa mwaka jana na anaendelea kumjua mumewe. Lakini juzi alishangaa kujua kuwa mumewe hutoka kwa mikutano ya chama na warembo kila mara. Kwa hivyo basi mmewe ako kwa chama ya kina mama, merry go round ya kina mama. Na hii ndio mwanaume wa pekee kwa chama hiyo. Kwa hivyo anaenda, ye ukaje? Naanza kujiuliza, ye ukaje? Wanaanza kupiga story aje? Ai, unajua wakianza kwanza kale kamshene, kale ka legit ama kale katamu. Sasa inakuwaje? Kumaanisha huyu mwanaume ako na umama ama akiwa ni wewe mke wako utadu? Yaani mume wako ndio mwanaume wa pekee kwa chama cha kina mama. Ai, okay. Now, najiuliza tu alijiunga aje? Akamuuliza, kwa nini ungurume peke yako kwenye chama kinachotawaliwa na wanawake? Si wache wanawake wafanye mambo yao peke yao? Kazi yako ni nini huko? Mkewe alimdadisi. Yaani unajiuliza, kuna wakati wa mama anafika mahali wanasengenya waume zao na uko pale. So, hey, ai, ulimwengu una mambo, semi kitu. Akiwa ni wewe utadu, enda hapa chini ya video hii, make sure umeweka comment yako pale, tusemezane tujue. Na kama ni mara yako ya kwanza, naomba hivi uweze kusubscribe. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa chini, alafu copy the link and share, naweka comment yako hapa chini. Kwa hivyo tuzidi pale kwa moja. Na nilipotoka Awasi nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la wapi? Makutano Mwala. Makutano Mwala, jamaa mmoja aliachwa kwa mataa mpenzi wake alipomtema baada ya kuuza gari lake. Jamaa alikuwa anauza gari. Kwa nini aliuza gari? Naam. Duru zasema kwamba mwanaume huyo aliuza gari lake baada ya kupoteza kazi ili akidhi mahitaji ya kipusa huyo. Naam. Alafu endelea, alisema hivi: tuko hali ya kuvumiliana, nivumilie na nina karibuni mambo yatakuwa shwari. Polo alimsihi kidosho, lakini demu akajibu uvumilivu ni nani? Uvumiliwe na nani? Kama huna pesa itabidi ukae pekee katika huu uhusiano, hauna mbele wala nyuma. Naam. Kwa hivyo kumaanisha kwamba huyu Slay Queen, nimuita Slay Queen, alikuja tu kwa huyu jamaa kwa sababu ya pesa. Yaani baada ya jamaa kupoteza kazi, jamaa akafika mahali akauza gari ili aendelee kidhi mahitaji ya huyu dem. Pesa zikaenda hivyo. Ndio sasa baada ya pesa kuisha, jamaa anaambia demu wake, nivumilie tu, mambo itakuwa sawa. Akasema nani akuvumilie? Akasema kama hakuna pesa, hii penzi halipo. Yaani ulipenda pesa ama ulipenda mtu? Wanaume kweli ni bidii, semi kitu. Na mnapotoka kule basi nikavuka mpaka niende pwani kidogo, nikasema hapa ya hapa hapana. Nikapita moja kwa moja hadi eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa, kipusa mmoja wa hapa hakuamini mpenzi wake alipomruka baada ya kupata mimba, akisema ilikuwa ni ajali. Hadi ajali hufanyika. Kwa hiyo ajali hakuna mtu alikufa, ni ajali tu.
Naam. Baada ya kugundua alikuwa na ujauzito, demu huyo alifurahi kwa kuwa uhusiano wake na jamaa ulikuwa umedumu kwa muda wa miaka 6 na alitarajia Jombi angechangamkia kuwa baba. Lakini basi yasemekana hata hivyo mambo yalienda kinyume na matarajio yake jamaa alipomwambia kwamba anachukua mimba hiyo kama ajali kwa kuwa hakuwa tayari kuwa baba na pia hakuwa na mipango ya kuoa hivi karibuni na hange muoa demu huyo. Kwa hivyo tunasema hiyo ni ajali. Kwa hivyo ajali imefanyika. Sasa najiuliza kama ni ajali, mlikuwa mnahusika kwa tendo la ndoa kwa nini? Kwa hivyo niwaambie hivi vijana, please, hii mambo ya test drive, huyu ametest gari hilo miaka 6. Hii ni mchezo mnacheza. Wacheni ujinga. Muamue, ukifanya uamuzi, ukipenda mtu, oaneni, mkae pamoja, mkae kwa pamoja, na kama nipata watoto mkubaliane, mpate watoto kwa pamoja. Si mambo ya kusema ni ajali. Huyo mtoto ana makosa gani ambaye mnasema ni ajali? Kwani atagrow akijua yeye ni ajali? Tabia mbaya gani hiyo? Hai, Mungu asaidie. Naam. Napata wakati jua nikimalizia eneo Rabai Kilifi. Rabai Kilifi bado kule pwani, ambapo dem mmoja aliolewa hapa mapema mwaka huu. Dem mmoja aliyeolewa mapema mwaka huu aliomba wakwe ruhusa ili anyoroshe mumewe ambaye amekuwa kero katika familia kwa tabia zake chwara. Naam, alisema hivi: naona mmeshindwa na kaka yenu licha ya malalamishi yote kuhusu tabia zake ovyo. Naomba mnipe ruhusa tu niwasaidie kumlainisha. Mwanadada huyo alishangaza kikao cha wazazi na ndugu za Polo huyo. Akasema naona huyo amewashinda, niruhusuni tu, mnipe ruhusa, mimi niweke hela laini, nitanyorosha yeye. Ukiwa ni ndugu yake, mamake, familia yake, mtaruhusu huyu binti amnyoroshe? Maana amesema yeye hajai mnyorosha, lakini mpatieni ruhusa ashughulikie yeye. Anasema huyu jamaa atakuja laini, nikiweka yeye laini. Ni nini anafikiria? Kumchapa ama kumnyorosha kivipi? Wafikiriaje? Kumnyoroshaje? Haya, tafakari zaidi katika pita pita za kwangu na kuambia ulimwengu huu na mambo ambapo binti anaomba ruhusa anyoroshe mmewe. Hai, familia wameshindwa, so yeye atanyorosha. Semi kitu. Katika pita pita za kwangu pia hapa ni VMM. Hakikisha kwamba number 1 umesubscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa kando, click tu pale, na baada ya pale copy the link hapa juu and share, weke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Twasema hivi: kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you. Subscribe and bye bye.